Vita vya Ukraine na Urusi. Urusi imeishambulia hospitali na vituo vya matibabu. Rais wa Ukraine Zelensky amesema kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa huduma za matibabu na dawa katika maeneo ya mashariki na kusini yanayodhibitiwa na Urusi nchini Ukraine. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema kuna operesheni ya tatu ya kuwahamisha raia kutoka mji wa bandari wa Mariupol na kiwanda cha chuma cha Azovstal kilichozingirwa inaendelea, wakati Urusi ikishutumu nchi za magharibi kwa kuendesha vita vya dunia vya kiuchumi. Katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Guterres alikataa kutoa maelekezo juu ya operesheni hiyo mpya ili kuepusha uwezekano wa operesheni hiyo kuvurugwa. Umoja wa Mataifa na Kamati ya Kimataifa ya Shirika la Msalaba Mwekundu ICRC hadi sasa yamewaokoa karibu watu 500 kutoka Mariupol katika muda wa wiki moja iliyopita. Guterres amesema, natumai maelewano kati ya Moscow na Kiev kutatoa fursa zaidi ya njia salama kuruhusu raia kuondoka katika maeneo ya mapigano na misaada kuwafikia wahitaji. Lazima tufanye kila linalowezekana kuokoa watu hao wanaokabiliwa na mazingira magumu. Guterres amesema yuko tayari kuanzisha mazungumzo ya kufufua uzalishaji wa kilimo. Guterres ametahadharisha kuwa vita vya Ukraine vinaongeza shinikizo zaidi kwa mataifa yanayoendelea. Ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba yuko tayari kuanzisha mazungumzo juu ya kufufua tena uzalishaji wa kilimo nchini Ukraine na kuongeza mgao wa chakula na mbolea katika soko la dunia licha ya vita vinavyoendelea. Kwa mujibu wa vyanzo nchini Ukraine, takribani raia 200 bado wamekwama katika kiwanda cha chuma cha Azovstal katika mji wa Mariupol. Vikosi vya Urusi viliahidi kusitisha mapigano kwa muda na kufungua njia salama ya kuhamisha raia waliokwama katika maeneo ya vita jana Alhamisi. Japo hakukuwa na habari zozote juu ya zoezi la kuhamisha raia hao. Naibu Waziri Mkuu wa Ukraine Iliana amesema jaribio lingine la kuanzisha njia salama la kuhamisha raia limepangwa kufanikiwa leo Ijumaa tangu Urusi ilipoivamia jirani yake Ukraine mnamo Februari 24 katika kile Moscow ilichokiita operation maalum ya kijeshi. Marekani na washirika wake wa nchi za magharibi wameiwekea vikwazo vikali Urusi. Urusi nayo yaishutumu nchi za magharibi kwa kuanzisha vita vya dunia vya kiuchumi. Balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia ameliambia baraza hilo kwamba nchi ya magharibi zinaendesha vita vya dunia vya kiuchumi dhidi ya Urusi na kwamba watatumia fursa hiyo ya vita vya Ukraine kuikandamiza kiuchumi Urusi. Hata hivyo, balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield ameishutumu Urusi kwa kulidanganya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Balozi huyo amesema Urusi ndiyo ilianzisha vita hivyo na kwamba nchi hiyo pekee ndiyo yenye uwezo wa kuimaliza vita hivyo. Thomas Greenfield ameitolea mwito Urusi kuweka chini silaha zake na kuondoa wanajeshi wake nchini Ukraine na kukumbatia diplomasia. Rais wa Ukraine Volodymyr amesema kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa huduma za matibabu na dawa katika maeneo ya mashariki ya kusini yanayodhibitiwa na Urusi nchini Ukraine. Zelensky amesema hakuna matibabu yanayowafikia wagonjwa hasa wale wa saratani na kwamba dawa za kupambana na maambukizi kutokana na bakteria pia ni chache. Amesema hali hiyo imewanyima fursa madaktari kuwahudumia wagonjwa au wanaofanya upasuaji. Katika hotuba yake ya kila siku kwa njia ya video, rais huyo wa Ukraine ameongeza kuwa wakati wa vita hivyo jeshi la Urusi limerusha makombora 2014 katika ardhi ya Ukraine, huku ndege za kivita za Urusi zilizorekodiwa katika anga ya Ukraine zikiwa 2682. Amesema miundombinu na majengo yaliyoharibiwa katika vita hivyo ikiwemo hospitali na vituo vingine vya matibabu inakaribia 400.
Hizo ndo habari ambazo zimetufikia asubuhi ya leo, mpenzi msikilizaji ama mtazamaji wetu wa 46 TV. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa hapa hapa 46 TV.